Acha mapepe sasa. Kuna mchongo nataka nikupe.
Mchongo wa hela?
Unyama, shika kwanza hiki kipote. Kimbia! Kimbia!
Wewe. Ha? Asa ndo nini nilikuwa nachokifanya? Unaondokaje kwa mfano hali yako unajua kabisa mimi nipo ndani kwako?
Sema nayo unazingua rafiki yangu. Jana tu nimekukindamia mara hii ishaisha. Ina maana wewe kila ukija kwangu mimi nikukinda wewe maokoto tu. Kila ukija nikukinda wewe maokoto. Kwa hiyo unakuja kuvuna tu hapa, au sio?
Ha? Mimi anayo hela. Baba, nina madeni. Nina shughuli. Watu kwenye majambo yangu wanakuja na mimi kwenye majambo yangu inabidi niende. Nataka hela ya kijola, nataka hela ya kula. Muha mida yake ya kuja ndo hii.
Kwa hiyo ina maana wewe ukija mimi nikipiga ndonga na unataka nikulipe, au sio? Kwa hiyo unaniuzia.
Sio tu kunizingatia katika hela, kunizingatia kwa kila kitu. Mavazi, madeni yangu yote yalionizunguka, mpaka familia yangu iangalie. Wewe vipi wewe? Ila nakuacha ulizika na mimi nilizishe vile vile.
Si baridi sio swala. Mimi hapa sina kitu hapa cha lolo. Ngoja niingie zangu rodi nikasangalai na mtuma mtu sasa hivi anakuletea hapa.
Sasa ole wako naye ukana mlango. Utakuta chumba kipo manu.
Tuliza kipira basi, nishakupangilia nini sasa? Wewe unataka tupayuke paka majirani wajue kama sina kitu leo asubuhi hapo. We nini wewe?
Kazi njema.
Wewe vipi mwanangu, mbona kama hivyo unakufa kufa mwanangu? Kila siku nakwambia achana masuala ya pombe. Pombe jau. Angalia sasa mwanangu, bado kijana lakini ushapoteza direction nzima ya maisha.
Sikiliza niwaambie. Maisha yangu mimi sitaki kuingiliwa. Mimi sitaki kuingiliwa kabisa kwenye maisha yangu. Bora mimi sijawaingilia. Au mnataka mpaka nikuingilie kwenye maisha yako? Wewe bora unavuta bange, unavuta sigara. Wewe mwenyewe unavuta bange, malaya, mbwa wewe. Juzi umefumaniwa. Mimi sijawaingilia bora kwenye maisha yenu.
Sio naingiliwa maisha, bali tunakupangilia maisha ya ukweli jinsi yanavyoenda. We kijana mdogo mwanangu, dakika ya mwisho nakatakata minazi, design gani? We mara mwisho kuoga lini?
Wewe, sikufichi mwanangu. Kuoga nao lazima. Afu azalisha kijiwe sikufichi wala nini mwanangu katika maisha ya kweli moja na mbili.
Achana na mimi. Alafu sasa niambie kitu nyie. Mavuta bange wakubwa. Hapa hata akija defender ghafla akasimama. Wa kwanza kukamatwa ni nyinyi. Mimi nasema mimi sijavuta bange, mimi stara yangu pombe. Kwa hiyo niacheni na maisha yangu ya pombe pombe.
Wa hizo pigo mimi sipendi bwana. Alafu nishakataza habari za kumcharazia udogo ujue. Hizo habari za kucharazia na mbovu ujue mimi nishakataza. Mimi nitakuja kukinukisha hiki kijiweni hapa sikae mtu hapa. Na feli ujue.
Oa mwamba. Huwa na feli. Juzi tu watu kujikojolea mtaani mwanangu. Maskani yote nyau tupo, watu wanatusema vibaya mwanangu. Sasa mieyusho inakuwepo mwanangu.
Sawa, hilo jambo la kumuita mkalishe pembeni apunguze pombe, sio namchalazia mbovu. Kwa hiyo nataka paka mademu apite hapa asikie kama anajikojolea au mnafeli bwana. Wa njoo mwanangu nkurushe wewe.
Mwanangu, njoo mwanangu.
Wewe acha.
Sema nini mwanangu? Baridi. Wewe unajifanya kuna mmiliki au sio? Tembea wewe.
Kakua. Sijajikojolea mimi. Wale waongo. Wale waongo kaka. Sijajikojolea.
Naelewa iko kitu. Sasa sikiliza mwanangu. Kwa babu wali pale si unapajua?
Jua, pale napajua kabisa mkubwa.
Shika ile buku nenda kachukue viazi. Geto pale kuna mama mtu nimemwacha umpelekee pale.
Hamna shida hilo. Hilo hapo limeisha. Hapo.
Mwambie asiweke pilipili sasa.
Sawa, limeisha.
Sasa nini wanangu? Katika maisha hapa msichukulie poa kabisa yani. Yaani msichukulie poa wala msibweteke yani. Kutoka mtakuja kufeli kizembe kabisa.
Kama unavyojua ukikamata mali unafosi kweli. Dakika ya mwisho inakuja kuwadharau zeeni, si unajua? Si wengine mapompwalila tangu enzi hizo, yani si makontawa. Yani ukimzungumzia yule Farao, Farao mwenyewe unakuja kukutana naye hapa Dar es Salaam. Cha muhimu namna gani vipi? Cha muhimu ni kufosi. Tusikae kizembe wanangu, maisha yanaenda. Umri unazidi kuondoka wanangu.
Angu ilijua la sasa hivi mwanangu. Bye bye. Moja ikae mbele ikae ikisimama inadondoka mwanangu. Sio poa, chuma kikavu.
Ngado,
Naam.
wewe ni kijana mstaarabu sana, tena nakujua kwa kipindi kirefu sana. Hii ndio sababu iliyopelekea mimi nije nikutoe kituoni, na kikubwa ninahitaji ushirikiano kutoka kwako, maana hili swala la Asumani limeshakuwa ni changamoto katika mtaa wetu. Kila kukicha ni Asumani, Asumani, Asumani.
Yaani nachoshukuru kwanza mwenyekiti, nashukuru sana. Umenisaidia ukanitoa kule polisi, maana nilikuwa naogopa. Alafu na kitu kingine, mimi Asumani ni mwanangu sana. Na sio mwanangu sana tu, tunaaminiana, ila alivyonipa kile kipochi tu mimi ndo aliponiponza.
Sawa, kama umekubali kutoa ushirikiano, basi nadhani tusipoteze muda mwingi sana, ili mradi hili jambo likamilike na tuweze kulidhibiti kwa haraka.
Na kuahidi bwana mwenyekiti, mimi nitatoa ushirikiano wangu bega kwa bega, kwa sababu mule ndani mimi napaogopa. Afu mule ndani wanapaka kina Asumani, kuna watu wana sura ngumu. Kule rumande kuna watu wanatisha. Kuna jamaa nimemwona kavaa kufuli puani, afu kuna mwingine jicho ili hapa hivi lipo kwa hapa. Eti sasa mimi nilikuwa naomba kidogo niende nyumbani hata nikalale nijinyoshe, kwa sababu ndugu yangu sijajua usiku wa jana alikuwa anafikiria nini kuhusiana na kaka yake, tu sijaonekana mwenyekiti.
Basi haina shida, mimi nikutakie tu uende ufike salama, lakini usipite tena njia nyingine.
Asante sana kwa kunitoa polisi mwenyekiti. Sina cha kukulipa, lakini Mungu atakulipa kwa sababu da panatisha kule. Mungu wewe.
Haya, sawa, unaweza ukaenda.
Sirudi ngo.
Vipi mama mtu? Kuna leleki sio poa mama mtu, naambiwa kisanga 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 roho nusu itoke. Vipi lakini mchizi kakuletea mazaga?
Yaani wewe Asumani wewe. Hebu nipishege huko usivyokuwa gona. Kaka.
Sio kaka wala kaka kuona. Umetoka wapi? Sitaki cha kaka kaka hapa.
Unajua kaka, nilitoka kwa rafiki yangu.
Mbona unajingatangata? Ulikuwepo wapi? Umetoka wapi? Mbona unapenda kuniumiza kachumbari mdogo wangu moyo wangu, lakini kachumbari au nikajinyonge njiue? Mimi nimekuja masaa mawili hapa na kuangalia mdogo wangu, piga makelele kukuita kachumbari kachumbari, uonekani. Mama alivyofariki aliniachia nikulinde.
Hata baba vile vile alisema nikulinde. Sasa unaona unataka niendelee kulinda makaburi ya wazazi ila nisikulinde wewe. Mtaani hapa ananiambia mdogo wako bana kachumbari anazunguka zunguka haeleweki eleweki kama tairi la gari, yani kipelekwa left huko, kipelekwa right huko, kipelekwa kulia huko, kipelekwa kushoto huko. Sasa hiyo tabia mimi sitaki.
Kaka, naomba unisamehe nimekosa. Lakini kaka, mbona sasa jana sikukuona ukirudi nyumbani?
Hayakuhusu, nilikopo zangu kwenye kubeti nilikuwa napambania mkeka wangu. Si unajua sisi vijana tunaamini kwenye kamari. Hatuna kazi nyingine za kufanya TZ hapa, tuna beti beti tu kwa China. Hela zetu wa China wametushikia. Sasa sikiliza, naomba songa ugali, nataka nile ugali.
Sawa kaka, haina shida, lakini mboga ndo hakuna.
He, mboga hamna. Sasa sikia. Wewe songa ugali, mimi nakuja. Hii ni kama traffic anamwambia mke wake, bandika chungu cha maji nakuja. Sawa? Unitolee viatu vangu hivyo hapo, afu na ile shati la blue naomba uniwekee ndani wasije wakaliiba, sawa? Ah, dada Salma, vipi uko poa?
Poa mzima.
Mimi namshukuru Mungu mambo yanaenda.
Familia ijambo?
Haijambo kabisa.
Safi, mdogo wako ajambo Kachumbari?
Ah, Kachumbari yupo, si unajua tena ni mapepe mapepe, ila sasa hivi kidogo katulia.
Mbona nilisikia umekamatwa vipi?
Hamna, sijakamatwa. Si unaona mimi nipo Dar es Salaam. Mimi ningekuwa nimekamatwa nafikiri angekopo mambo ya mimi kukamatwa. Ndiyo, vipi Rahma, vipi umemfuata shule?
Nilikuja kumpokea, yupo. Kuja kumfuata. Vipi, mbona hutaki kuniambia ukweli?
Da Salma bana, mimi natambua kwamba dunia haina siri na siku zote wahenga wanasema mficha siri hazai. Mimi bora tu niseme ukweli nisije ukashangaa mwanaume nimezaa kaanza kunicheka. Mimi bwana kweli nilikamatwa. Na chanzo cha kukamatwa ni rafiki yangu Asumani, mshikaji wangu mmoja tu wa mtaani. Alikuwa kaiba kwa kanipa, wanaita mazingira yake, kanipa mazingira yake ndo akanipeleka prison.
Vipi mdogo wako Kachumbari, je, umemwambia?
Ah, Kachumbari sijamwambia kwa sababu yule bado binti ana mapepe mapepe. Unajua watoto wadogo hawezi kushirikishwa vitu vya watu wazima hivi.
Hapana, unatakiwa umwambie asije akaona kakake mwizi.
Ah, basi hamna shida Da Salma, basi mimi nitajitahidi kumwambia. Vipi shemeji na yeye?
Ah, shemeji yako hajambo.
Bado anasumbua?
Ah, anasumbua lakini sio sana.
Ah, mwambie aendelee kusubscribe vizuri bana.
Ah, sawa, hamna shida.
Yaani bwana kaka bwana ah. Mimi kila siku matembele tu, umeniambia ndo kufuata mboga, mimi nikajua nakuja hata na samaki tukate na kachumbari, umeenda kuleta hii mitembele. Kila siku tunakula mboga za majani kama vile tuna upungufu wa damu. Ah.
Sikiliza, acha tamaa. Wewe unataka ule ugali na pacha yako, wewe unataka kula ugali na kachumbari na wewe unaitwa kachumbari. Sikiliza mdogo wangu, nikwambie. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia tukapata hata hilo tembele. Kuna wengine tembele hawajalipata, wanalipata kwenye bomba. Kwa sisi tusimkufuru Mungu. Au pia tushukuru wazazi wetu wametangulia mbele za haki, tunaumia, lakini hichi kibanda wametuachia kinatusitiri. Sasa tungekuwa tunalipa kodi na kula yetu ya shida, tungeishi maisha gani? Leo hii unalalamika tembele. Mdogo wangu, tule tembele leo, kesho tutakula nyama. Na nyama yenyewe tutakula nyama ya mafuta. Ukishasikia kwenye ile nyimbo unasema nyama ya mbele ni tamu, ya nyuma ina mafuta. Yenye mafuta ya nyuma nakula kakako, wewe unakula ya mbele, unakula shingo.
Sawa, lakini mara moja moja kaka, huo unazunguka kwa kwenye mazingira yako. Sio kila siku unapata 200 ya kununua fungu la tembele. Na yenyewe sidhani kama umenunua hata kwa umeomba ya kwa jirani. Mbona hajafungwa fungwa? Huo unaniletea hata dagaa basi hata samaki. Ah, mimi nishachoka kula matembele. Hapa kwenye tamu ya kula yenyewe inaisha. Ah.
Sikiliza, kikubwa si tumuombe Mungu, sisi watoto wa Mungu. Ukisikia mitoto ya Mungu ndo sisi hatulali njaa, tutachelewa kula, sisi tutafosi tukila tembele saa, tukila zile popcorn na mandazi saa, tukila chachano, sisi hapa Mungu atatujalia, tutakula vyakula vizuri mdogo wangu. Kwa Mungu atatujalia.
Mimi kaka bwana. Sasa kaka naye watu wewe tabia za watu hapa uzijui.
Kwani kaka suna kabisa mdogo wako nimetulia na swali siku hizi kidogo angalau nimepunguza lile wenge lote limepotea. Kwani kaka unanionaje? Na wewe ukiambiwa mimi na majina na unaitikia ndio ni mdogo wangu. Wewe unanijua kabisa jinsi nilivyo. Kwani kaka hawezi kusoma hata sura ya kitabu? Huwezi kuona hata picha nje tu ilivyo. Mimi kunaona kama majina au?
Lakini jina lako bado linaendelea kutrend wanavyokuita. Mimi huwa roho inaniuma mdogo wangu. Mimi najua jina lako Kachumbari, jina la marehemu bibi, lakini wanavyokuita utumbo chura, hao maneno ni ya wadada poa. Roho inaniuma sana mdogo wangu, badilika.
Sawa. Alafu kaka,
Ushaanza unataka kuniomba hela wewe?
Yaani kaka, mbona hukuniambia kitu gani ambacho kimekupata?
Ishu gani? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yalopita yamepita. Mimi pia inaniuma, sikutaka kukuhadisia, kukuambia mapema. Mimi nitaka hii niandike katika mirasi. Mdogo wangu nilikamatwa nikaenda jela. Kuna mshikaji wangu mmoja hivi alikuwepo, kakamata, anasemaga mazingira, kakamata mazingira yake, kakutana na mimi, ngadu ngadu nishikie ile, nimeshika tu Hamadi, najikuta niko polisi, anaitwa Asumani.
Asumani?
Wewe Asumani unamjua?
Amna kaka, sifahamu ila
Sasa sikia, mambo yasiwe mengi, naomba ngoma yangu niwahi katika kwa kashughuli ka watu nikapige pige hapo nikate miuno tupate riski hata usiku tule chai na mandazi.
Na kaka.
Basi achana, nipe ngoma yangu niwahi kwenye shughuli kwanza. Nikaforce.
Kwa kaka kula tena ndo basi.
Niweke kwenye kiotipoti changu. House music. House music.
Oya, oya. Acha za tulia, acha za zako, usilete mchuzi nyama. Oya, oya, tulia mwanangu. Oya, oya, tulia, tulia.
Hebu hapa sasa. Mbavu wewe mjinga eh? Alafu wewe tumia akili kwanza.
Oya, bi mkubwa. Oya, tulia basi, nimekuleta hapa, shukuru kwanza mwanangu. Bwana atapiga hizo mwanangu. Eh?
Wewe, acha makelele wewe. Hapo makelele acha. Alafu kwanza wewe nani? Eh? Wewe nani wewe?
Oya, kwanza mwanangu, shukuru Mungu sana mwanangu. Yaani pale la sivyo pale ungepigwa malikia. Unajua malikia wewe?
Wanasema nini wewe? Mimi naishiwa pawa zote lakini huku wewe Mungu mwenyewe hapendi hivyo vitu, watu tu binadamu akili zao finyu. Wewe
Oya, sikia mwanangu. Yaani mpaka hapa yenyewe nimekuleta yenyewe hapa yenyewe, shukuru Mungu mwanangu.
usinitishe wewe. Kwanza hata usiponisaidia mimi ningefika tu nyumbani. Umeona? Hebu acha upumbavu wewe.
Kwa hiyo ina maana ningekuacha pale, sio maana yake.
Wala adabu. Alafu hapa tupo nyumbani kwetu. Pumbavu wewe. Wewe usije kama unawekwa wewe. Alafu unatuletaletea watu unyunyuni. Sisi makontawa, mimi hata usingenisaidia wewe. Mimi hapa mtaa mzima walijua kama mimi ni nani. Umesikia? Sihitaji msaada wako kwanza. Hebu Na hizo nywele kama mvuta bange.
Ha! Watu wengine majinuni. Yaani unawasaidia mwanangu kama masela ya kijiweni na bado hawana shukrani. Hizo pombe zako sasa siku nyingine kushindwa mimi mwenyewe. Wewe si nimekuleta hadi nyumbani hapa kiroho safi. Siku nyingine kushindwa mimi mwenyewe. Mazingira.
Sikia nakwambia usisumbue hapo. Chana pepe kwanza.
Oya bi mkubwa.
Oa Ngadu, vipi mwanangu? Mbona utoka umefika hapo umesizi tu utafikiri mtu kala mjani mwingi, afu aelewi anatetemeka baridi, sometime anasikilizia system late kama anajiona kama yupo South vile migorofa imepinda pinda mingi kama inataka kuanguka, linanepa linarudi linanepa linarudi. Vipi mwanangu?
Nikwambie kitu Asumani. Kitendo ulichonifanyia mimi sijakipenda. Mimi toka nimezaliwa kwenye tumbo la mamangu mimi sijawahi kufika polisi na ninaogopa polisi vibaya mno. Hata nikiona polisi kwenye TV mimi nawaogopa. Kibegi chako chanifanya niende jela kweli Asumani. Asumani, kibegi chako chanipeleka Segerea Asumani mimi.
Asikiliza mwanangu Ngadu, sometime kwenye issue kama hizi emergency zinatokea. Ndio maana nilivyokukuta pale nikasema mwanangu, ngoja nikupe hiki kipochi ukanihifadhie jioni mimi nitakirudia. Alafu pale mwanangu sikujua kama bado raia anakuja, mimi nilijua kitambo shawakataa. Kumbe shazi bado linakuja.
Kama kile kibegi chako kingekuwa cha wizi si ungeniambia Ngadu hichi hapa nimeiba. Mimi umeniacha nimekamatwa Asumani. Mimi naenda kufia jela. Tena kinachoniuma zaidi pale nimefikishwa rumande tu, kuna nyapara mmoja mweusi alivyoniona tu anasema mchumba, mchumba, mchumba. Ningemzalilisha mama yangu Asumani. Mchongo wa fezea unaniletea Asumani mwanangu, hata kama nakuamini Asumani.
Sasa sikiliza mwanangu, sema mwenyewe pale umeleta mapepe juu. Kiuni nikwambia oa kimbia Ngadu kimbia, ukata mapepe ukasimama. Sema sio swala mwanangu. Shika kiazina hiki hapo mwanangu, kijelo hiki hapa, kachukue eneji mwanangu upoze koo.
Ah, ndo mambo sasa. Wewe unafikiri nimekaa hapa sisikii kitu kinakabakana, nataka nipate kitu kilaini. Ah, ndo mambo sasa. Unajua tunaishi wanaume na ukibaiba kweli mwanangu.
Wewe beach boy. Wewe beach boy. Naona sufuria hilo vipi unatoa dongo? Toa dongo watu tule. Sasa sikia. Sasa sikia kwamba kitu. Sawa. Mimi kuna siku nimeshuhudia tukio kwa macho yangu mawili. People's Deep Space. Nimeshuhudia Asumani akiwa anaiba. Ameibia dada fulani hivi, kamwibia ule mdada kipochi kakwalua, akana bishibishi ule mdada kampiga bonge la ngumi ule mdada chini. Kaenda hospitali, alipoenda hospitali ule mdada nimempeleka mimi. Kapona mpaka sasa na kidoti hapa yule mdada watu kapiga ngumi.
Sasa sikia mwanangu. Kuna maisha kweli ushafeli. Kuna moja na mbili umefeli. We mtoto wa kiume unakuwaje mbea mwanangu? Mbona nitatikadisio? Eh? Alafu kila siku nakwambia mwanangu, achana masuala ya pombe. We bado kijana mwanangu, alafu pombe zenyewe unazokunywa za wazee kinoma yani. Zinakuzeesha hizo.
Wewe kwenye maisha yangu sitaki kuingiliwa hata kidogo. Kwenye maisha yangu nishasema sitaki mtu aingilie. Haya ndio maisha yangu mimi. Life is people's. Hello. Life is people's. Usimtetee Asumani. Asumani ni kibaka, tena kibaka, kibaka hatari mno. Yule atakuja afungwe, atakuja anyongwe. Yule anapoelekea yule, sawa. Yule anapoelekewa hatakuja kuwekwa gereza moja na Pididi.
Sikia mwanangu. Yaani mtu ukishamuona kwenye selenge zake muache kama hujamuona, yani kimya kimya. Kama mziki wa Jaimo. So dakika ya mwisho mwanangu, unamuona mtu upo kwenye selenge zake, kamtuliza mtu, unaanza kuleta mawenge. Kausha mwanangu, alafu maisha yaendi hivyo. Sasa wewe mbona watu wakuzungumzii kuhusiana na masuala ya pombe? Eh? Je, ukizima watu wakikupasulia mayai je?
Unachukulia poa nini mwanangu? Alafu dakika ya mwisho angalia, we mtoto wa kiume mwanangu, umbea ukufai. Utakuja kuveshwa vijola na akina Amina Sinde, uone dakika ya mwisho kama dharau, watakuja kukusuta mwanangu. Mimi nakuchana.
Achana na maisha yangu. Kwanza usiniambie kuhusu mimi. Afu pombe ni jari yangu mimi, maisha ya kwangu mimi. Nikilewa nisipolewa ni mimi. Achana na mimi.
Ngadu, unajua mpaka sasa hivi sikuelewi. Eh? Na huu wema wangu nilioonyesha kwa wewe kwenda kukutoa mahabusu, usije ukanirudia mimi mwenyewe. Nilikwambia mimi nimekutoa mahabusu, lengo na dhumuni nataka ushirikiano na wewe. Lakini mpaka hivi sasa hutaki kuonesha ushirikiano wa aina yoyote. Na hata kukuona sikuoni siku hizi. Kwani sababu ni nini? Au kitu gani kilichokukumba mpaka mimi na wewe tusionane?
Mwenyekiti, maisha tu katika purukushani za kuzunguka zunguka katika kutafuta riski, ndio maana unaona niko bize mwenyekiti.
Ngadu, usinichanganye. Nitakurudisha mahabusu kakae kule.
Mahabusu mwenyekiti, niko chini za miguu yako. Mwenyekiti, naomba niambie nisimame juu ili nikwambie ukweli mwenyekiti.
Ah, nyanyuka.
Asante kwanza kwa kuniambia ninyanyuke juu. Kusema ukweli wa Mungu, mwenyekiti, mimi natoa ushirikiano. Mimi Asumani bado nakuwa namuinda kuwinda tu, namzungukia kwa nyuma, namzungukia kwa nyuma ili ajae kwenye 18 zangu nimkamate nimpeleke jela.
Wewe unanichanganya. Mimi sikukwambia kwamba wewe umkamate wewe. Nilikwambia wewe tuoneshe ushirikiano, lengo na dhumuni wote tumshike tumpeleke kituoni. Sasa wewe unaweza kumkamata peke yako bila ushirikiano wa mimi?
Haki ya Mungu mimi siwezi, hata nikiwa na rungu Asumani hana kaba.
Wewe usinichanganye, unajua.
Basi mwenyekiti, mimi naomba unipe siku mbili, afu mimi najua nitafanya fanyaje jinsi gani tushtuane ili mwisho wa siku mkamate.
Nitakurudisha kama ukuonesha ushirikiano na mimi. Nakupa hizo siku mbili. Usipoonekana pana kuhusu mahabusu tena.
Usinipeleke mahabusu mwenyekiti, mimi naogopa manyapara wasije wakanifanya.
Haya, nenda.
Tulieni kwanza. Hapa sasa hapa.
Kwa hapa ndo hapa.
Haya, vipi tena? Mmekuja kwangu, mmenikosa, mnataka kuondoka. Kwa nini msingenisubiria?
Mwenyekiti, hapa kuna shida. Hapa mwenyekiti kuna matatizo. Unaona? Kuna matatizo mwenyekiti.
Aya, shida gani iliyowaleta?
Mwenyekiti, za saizi.
Salama.
Kwanza samahani, tumekuta upo, tumekuja nyumbani kwako bila ruhusa. Unamwona hapo huyu rafiki yangu wa miaka hiyo kitambo kaja kunitembelea hapa, nikasema yeye leo zali limenshukia. Nikasema sawa, nimemsindikiza. Katika kumsindikiza njiani tumekutana na mkaka mmoja katuchomolea kisu, kampola simu, kampola viatu, kampola na pochi.
Tena kwenye pochi yangu kuna hela za mchezo za watu. Yaani sijui hata nafanyaje jamani. Nimechanganyikiwa hapa nilipo.
Sasa huyo aliyewakaba mnamfahamu?
Wewe mwenyekiti, hapo hamna tena pa kuweka nukta wala kiulizo. Huyo mwenyekiti atakuwa ni Asumani. Hakuna kibaka hapa mtaani anayosifika kwa wizi kama Asumani. Huyo mwenyekiti atakuwa Asumani kabisa huyo. Huyo mwenyekiti huyo Asumani huyo. Na nimeshuhudia two peoples hapa, macho mawili. Naona kabisa na Asumani.
Hivi wewe, kwa nini kimbelembele sana? Alafu mimi nimeshakuonya tabia zako hizo. Kwa nini unapenda kunywa pombe sana? Yaani wewe kila kukicha huna muda wewe. Wewe kazi yako ni kunywa tu. Kazi unafanya muda gani?
Mwenyekiti, hapo usinitishe sasa. Umeona? Hapo kuingiliana na maisha. Kila mtu ana maisha yake. Alafu mwenyekiti, wewe unasimama hapo kwa sababu yangu mimi. Mimi nimekupa kula yangu mimi ndio inafanya wewe uko hapo. Wewe mwenyekiti nini wewe?
Sasa sikia nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho leo. Sihitaji uje hapa kwangu. Umenielewa? Nikikuona tena hapa na kwenda kukusweka ndani.
Sikiliza.
Sawa. Hebu nyinyi mabinti nisubirieni hapa.
Tulia, tulia kwanza. Relax. Relax my boy, relax. Tulia kidogo nikupigie kitu kwanza. Kabla ya yote kwanza nikupe sifa. Mwanamke unaonekana mzuri, unaonekana upo slot. Nimekuona tangu upo kule, kajua hiki chuma hiki nikiwa nacho kwenye maisha hata mimi mwenyewe ta relax, ta enjoy. Kwanza furahi kukutana na mtu kama mimi. Ni wachache wanaweza kukutana na mimi wakaongea na mimi. Tukija kwenye pointi tusizunguruke sana tukajaza watu wengi hapa. Oh, nimetokea kukuelewa. Yaani namaanisha nimekupenda mtoto mzuri, eh? Nataka urelax maisha, uwe na mimi uenjoy. Mtoto na jicho kama taa pikipiki. Kwa hiyo mimi nimekupenda kiufupi. Sawa mama mtu.
Hivi Ngedere, kwa jinsi unavyojiona hivyo, unafaa kuwa na mtu kama mimi? Umenisimamisha hapa, nimeacha safari zangu kwa sababu yako wewe, afu tunakuja unaniongelea mimi upuuzi upuuzi wako. Hivyo una akili wewe?
Jamani. Usiseme hivyo. Unajua hapo umesimama na mtu mkubwa mno ambaye leo na kesho anaenda kukubadilishia maisha yako. Unakuwa mtu fulani hivi ambaye unaishi kwenye maisha ya kifahari. Umeona?
Hivi kaka, bahati hiyo unayozungumzia hapa ni bahati gani? Mimi yakuwa na wewe mtu mlevi? Wanaume wote waliojaa hapa jamani, nikatembea na wewe. Huoni kama nitashangaza mtaa?
Una ukubwa gani? Koti kubwa sio la ulisi ile la marehemu baba yako. Hilo bwanga Mungu wangu. Yaani hiyo Karume si unatoa ngapi hizo? Si tatu. Yaani ndio umevaa mtu mmoja.
Sasa sikia nikwambie, sawa? Mimi nakwambia hutaki kuelewa. Kwanza mwanamke mwenyewe umejiangalia kwenye kioo wakati unatoka nyumbani wewe, eh? Wewe mwanamke mwenyewe kwanza huna hadhi ya kutembea na mimi. Kwe kinyangala kacha wewe, nakwambia hivi unaleta hivi. Muone kwanza kama vipi wewe jikatae. Kwanza nimekutunuku tu hapa alafu bado unataka kuleta leta malingo malingo. Mwanamke mwenyewe una mbele la nyuma. Hebu toka.
Kama ningekuwa mbele sichezi, nyuma sitikisiki, usingenisimamisha hapa na kunipotezea muda wangu. Sikiliza we mbwa. Iwe mwanzo na mwisho kunipotezea muda wangu. We mbwa, ukirudia siku nyingine tena kunisimamisha hapa, nitakutia vibao.
Ah, mimi mwenyewe una wazi ya kutembea na mimi wewe, muone kwanza.
Ati penzi letu limenoga, limenoga kama soda. Tulia babu, tulia. Tulia. Ani msanii wa Marekani anashindwa kuimba nyimbo eti nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Kwani mtu ukicheka unachekaje kwa dharau? Labda bosi akwambie cheka, chawa wangu cheka, unacheka.
Kaka. Kaka, nilikuwa naomba nitoke mara moja.
Unatoka na mdundo gani au unatoka na ngoma gani? Mnanda, mchiriko au hizi zenyewe za huku? Pande alinifanya nimefanya nini? Ngoma gani unatoka nayo? Na unataka kutoka, unataka kwenda wapi na kwa ruhusa ya nani? Sishakukataza mara kibao, sipendi uzurure zurure, unanijua eh?
Nenda kumwona rafiki yangu hapo tu, amenipigia simu, sijui kaniambia anaumwa, sijui kaniambiaje. Sasa hapa ndo nataka nikamuelewe kule kule, maana mimi sikumuelewa.
Naenda kwa rafiki yangu sijui anaumwa umwa na nini na nini. Hivi rafiki yako ya anaumwa na malaria, hata malaria tu anaumwa na UTI, wewe unaenda labda wewe ni mganga kienyeji au ni daktari? Acha kiherehere katika nyumba za watu. Sisi kwetu tunakula ugali, acha kwenda kwa watu wanapika wali huko, sawa?
Lakini kaka bwana, mimi kwani si nimekomba kiustaarabu?
Unavonuna ni unanikumbusha marehemu mama kweli kweli. Mdogo wangu ulikuwa nakutania bana, tabasamu basi. Hilo ndo tabasamu la marehemu bibi. Ha, unaweza kwenda lakini rule namba 1, usisimame mtu akikuita. Rule namba 2, mtu akikufanyia ps, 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 usimjibu. Rule namba 3 na ya mwisho, usichelewe kurudi nyumbani. Umenielewa?
Sawa, mimi sichelewi lakini sawa.
Usichelewe mdogo wangu. Maana kuna watu wanakumendea mendea mdogo wangu.
Asumani, nataka uniambie kwa nini umeenda kufanya matukio huko ukamsababishia kakaangu matatizo mpaka kupelekwa polisi?
Nisikilize wewe kachumbari. Kakako mimi sio kama nimemshirikisha. Ila nimetoka kupiga zangu mzigo kule katika kukimbia kimbia nikajua raia nimewaacha, mbele nakutana na kaka yako. Mimi nikampangilia, wewe sikiliza mwanangu, nishikie vimazaga yangu nihifadhie, mimi naenda zangu hivi nikirudi nakuja kuyapitia mtani kwako. Hii mara ghafla nasikia kelele. Kuja kugeuka hivi raia amefika, naambia wewe kimbia, kata mapepo wenyewe kabaki. Sasa mimi nifanyaje?
Yaani kwanza unapata ujasiri kiasi gani wa kwenda kufanya matukio huko katika mitaa alafu unakuja kumshirikisha kakaangu? Alikwambia ana shida eh? Na kwa nini unamsababisha? Yaani kwa nini unamshirikisha yeye? Yaani kwa nini unamshirikisha yeye?
Nisikilize kachumbari. Emergency zipo kazini. Umeona? Ndio maana kunatokea na ajali pia. Alafu mimi mwenyewe sijapenda kukimbizwa na raia, imetokea tu emergency. Alafu kakako mwenyewe alikuwa amejaa kwenye 19. Sasa mimi nifanyaje? Mimi najitetea vipi pale?
Hebu nyamaza wewe. Unaongea kitu gani? Kwani mimi sijai kukataza kuhusu matukio? Nimekukataza mara ngapi ya habari za wizi? Eh? Ina maana wewe akili zako hazifanyi kazi, si ndio? Haya sawa, yaishe. Yote kwa yote. Sasa mimi hapa nilipo nina shida kama unavyonijua. Kausha damu inanitaka. Sijui unanielewa. Na mimi nina shida na 50,000 tu hapa. Yaani ili mimi na wewe tuelewane, ni flash hayo mambo yote, sijui kumpeleka kakaangu, kumsababisha kakaangu, sijui nini nini. Dotnata. Maokoto.
Wewe unanikataza wizi afu hela zangu bado napenda. Kwa hiyo mimi nitoke huko nikasangalai niumize kichwa niponyoke kwenye mikono ya raia. Wimbo wa taifa napigwa mwizi mwizi mwizi. Nachomoka ujue, naponea ponea kufa afu wewe kirahisi rahisi unakuja tunataka nataka 50,000. Alafu unaniambia nisa. Nini?
Ehe. Wewe kiberenga mtaa. Kwani wewe mwanangu unataka nini? Unataka vita unataka nini mwanangu wewe unataka nini?
Oa vipi mwanangu Ngadu?
Vipi kuhusiana na nini? Unafanyaje hapa?
Kaka.
Sio kaka, wewe kiberenge wa mtaa unafanyaje? Asumani, mimi naona sasa kinachokuja mbeleni wewe unahitaji vita. Mimi ni yule kijana ambaye sipendi ugomvi, lakini ugomvi na uweza kutoka kwa Mungu, nishashushua ugomvi. Sasa wewe naona ushaanza kuleta relationship na dadangu. Hani wewe mdogo wangu kabisa, hani umekosa wanaume mtaa mzima, hata kama wanakuita kabisa kachumbari gonga nkale. Usiniangalie bana na wewe.
Wasikia mwanangu Ngadu. Yaani leo ujue ulivyokuja hapo umekuja ni umenikuta nipo out of the mood yani. Yaani leo sijisikii kuzozana na mtu ndio maana nimekukaribisha. Alafu cha pili ujue nimekupa heshima kama shemeji yangu kutokana na umenikuta na dada yako. Ila bila hivyo akili zangu mbili chapu tu ningekudondosha yani chini kama mgomba yani.
Asumani, unaniletea dharau, unaongea maneno ya Kiingereza na bado tena unaniita mimi shemeji yako. Kweli ukiniangalia kuanzia juu mnipandishe nishushe mimi shemeji yako? Umeona naitwa maneno ya dharau, naitwa shemeji na wajinga wajinga wezi wezi. Nyie ndo waizi mtaa mkubwa wewe, mwizi mwizi mkubwa wewe.
Ah, kwa watu wananiweza.
Asumani kisu. Asumani kisu. Asumani kisu. Hey, naogopa kisu.
Ah, naogopa kisu.
No. Hey.
Ye. Mbwa. Ah, mnaifanya mko busy, si ndio? Sawa, family life. Sema mimi nimeona niwaletee mchongo. Niwaletee mchongo ulioko wa moto kabisa. Japo mmeninunia. Nimewaletea mchongo. Yule mwanenu yule Asumani, yule mwanetu amewaibia wadada hawa wawili. Ah, wangapi? Wawili. Kawaibia kipochi. Nikasema kama vile kampiti, kama vile mwewe kapitia kifaranga. Nikasema sio kesi. Umeona? Ngoja nimsaidie ndugu yangu Asumani kwa sababu ameiba kipochi cha watu cha wanawake. Wale wadada mimi nikawasaidia mpaka kwa mwenyekiti. Tumemkuta Asumani hayupo. Nikaona sio kesi, nimsendelee kumsaidia mwanangu Asumani. Sasa nimeona mimi hili jambo ni kubwa kwangu mimi, nisaidiane na Jamhuri ya Muungano. Nimempeleka serikalini. Mnanisikiza nyie? Nimempeleka serikalini. Ah, wewe mnijibu. Sasa jiandaeni kusafirisha ama kuzika. Shamaliza. Napiga. Sawa.
Kwa wakati. Sababu ulikuwa unasema familia yangu, sijui mdogo wangu, sijui pacha wako nini tusimkanyagie mwanangu. Leo kakanyagia wewe mwanangu. Yaani kachafua vibaya yani. Kama hapa kacharaza hivi. Sijui huko alipotoka kishantu nyingi.
Ah, huyo mdogo waga huyo.
Kwenye moja na mbili mwanangu, mwana waga kafeli. Si unajua, wewe unamchukulia mshikaji, unamchukulia mwana. Dakika mwisho kayamwaga yote mwanangu. Yaani mazima mazima kama yalivyo. Nasikia ulikuwepo kati mwanangu kwenye kusangalai kwenye moja mbili na tatu kutafuta riziki, unajua umebananisha mademu. Baada ya kubananisha mademu mwanangu, umeondoka na mali, alafu umeshinda. Kayamwaga.
Ah. So poa. Kwa hiyo kaelekea wapi sasa hivi dogo?
Muda huu ameelekea hivi. Ila kikubwa zaidi yani, muwai kabla hajaenda kualisha kwenye chuo cha mapolisi, maana itakuwa so mwanangu.
Nini huko? Nini? Nini?
Tulia.
Nini? Nini?
Tulia kama ulivyo. Usiletee manjegeka. Yaani mimi kukata shingo yako tu kunywa supu wewe chapu.
Asumani. Yaani Asumani ulikopo mwanangu mpaka unakuja kunishikia silaha tena.
Nisikilize wewe, mimi sio mwanao. Mimi siwezi kuwa na mtoto kama wewe afu unaniletea dharau. Wewe sio wa kuleta menjegeka pale njiani wewe unajifanya unajua sana nicholesha kama vile.
Sikiliza mwanangu, haya yenyewe maisha usinishike kama hivyo, usinishike.
Tolee namba mshamba wewe. Kwanza tulia kwanza.
Sina hela. Sio mimi mjinga nitembee na hela kati najua wewe muizi kabisa umtaa Asumani. Pumbavu nini mimi usinisachi sachi kama huko. Asumani, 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 Asumani.
Wapo wa kupigana pigana bwana. Wewe vipi wewe unapigwaje pigwaje kizembe hivyo wewe? Acha akili, tumia akili.
Nani amepigwa kati mimi naomboleza msiba marehemu bibi yangu alikufa 1982.
Naona kabisa hapo tu tu tu. Hajakutoa meno kwa huyo. Alafu mimi namjua vizuri mno Asumani. Hawezi kuacha mtu salama.
Mna alonipiga hapa, kwani wewe alonipiga hapa unamjua?
Asumani huyo.
Ah, unamjua?
Namjua yule.
Anakaa wapi?
Napajua mimi.
Nipeleke nikamuue.
Twende. Huku tusipite.
Wapi? Kwake ni wapi? Tusipite kwa tatupiga wapi? Bwana mwenyekiti,
Huu mguu ulikuwepo ni wa kwako. Yaani nimetoka from nowhere naenda from nowhere kwa ajili ya from nowhere kwa sababu huu mguu ni wa kwako. Shikamoo kwanza.
Yaani vijana siku hizi mna matatizo sana. Yaani uteo mimi huu mguu wa kwako. Yaani mguu wa kwangu mimi uje kwako wewe. Shika hizo za kwako ambazo kama unaziona ni kubwa.
Yaani namaanisha kwamba yani huu mguu sio wa kwako. Huu mguu kaniumbia mimi. Maana kuna binadamu wengine hawana miguu na wanatamani kucheza mpira. Kwa hiyo mguu ni wa kwangu mimi, lakini nilikuwa naelekea na kuja nyumbani kwako. Zumuni la mwenyekiti ni ile jambo letu kwamba mimi bwana Asumani nimepajua nyumbani kwake. Na sio nyumbani kwake tu, najua hadi mlango wake na kitasa anakifunga funga vipi. Ndio maana nikwambia bwana mwenyekiti, kama vipi mission impossible deal done, tukamkamate. Maana mimi mwenyewe ashankera, mimi mpaka mimi mwenyewe kashanikaba. Asumani ni mwanangu sana, lakini kashanikaba.
Kwa hiyo unataka kuniambia anapokaa unapafahamu?
Fika napajua, yani napajua kuanzia longitude, attitude.
Basi utakuwa umenisaidia vizuri vya kutosha. Sasa sikia nikwambie. Tusipoteze muda. Yaani tufanye haraka iwezekanavyo. Maana huyu Asumani sasa hivi mtaani imekuwa ni changamoto kubwa sana. Yaani hatukai kwa raha. Kila ukipita Asumani Asumani.
Halafu nipige kwenye simu au nitakupigia mwenyewe kwenye simu. Namba yako nimeiweka kichwani.
Hebu acha huo utoto. Ushaanza kunianzia ngonjera zako hapa. Mimi nadhani tusipoteze muda, twende haraka iwezekanavyo.
Basi nitakupigia simu. Ni I call you, I call you back. I call you.
Afande, kuna changamoto sasa hivi juu ya huyo bwana Asumani. Maana kila kukicha yeye ni kesi zake haziishi Asumani Asumani. Hivyo kuna kijana mmoja ambaye niliyemtoleaga zamana. Hata hivyo ameniambia yeye mwenyewe amechoshwa na hizi tabia. Kwa hiyo ameniambia tutashirikiana mimi na yeye ili tuweze kwenda kumkamata.
Mwenyekiti, wewe Asumani unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Ila yeye anavuma tu matukio yanapotokea. Lakini kuonekana mtaani huwa haonekani.
Unajua hata mimi nimeshamchoka kwa sababu kwenye kituo changu kesi zote ni Asumani. Mara kaiba godoro, mara kaiba feni, mara kaiba sijui kitu gani, mara kaiba kitu. Kwani Asumani ni nani? Kwa nini anaanza kuisumbua jeshi la polisi? Nisikilize. Jeshi la polisi lina mkono mrefu. Si yeye, hata mwingine zaidi ya yeye inawezekana. Nataka kitu hiki kimoja. Nenda kwa huyo kijana anayosema anapajua. Fuatilia kwa umakini sehemu anapokaa. Twende tukamkamate. Haiwezekani kila siku akawa yeye bwana. Bwana nisikilize. Hizi kesi za Asumani nimezichoka. Kila siku anayekuja hapa Asumani kaniibia feni, Asumani kaniibia bakora, Asumani kaniibia. Nimezichoka hizi kesi. Nataka uniandalie maandalizi na kuja kwako nikamkamate Asumani kwa mkono wangu na namuweka ndani.
Basi sawa, haina shida, ondoa shaka. Kinachotakiwa wewe ni kuwatengeneza tu vijana wenzako ili muweze kuja pale, kwa sababu yule kijana ambaye nilimtuma kazi ameniambia yeye anapajua nyumbani kwake, na kwa muda huu amesema yeye yuko nyumbani. Akaniambia hivi nitangulie niende nyumbani, yeye atanipigia simu na akaniambia niandae maaskari pia tuende kwenda kumkamata.
Basi mwenyekiti, nikuhakikishie hilo limeisha. Tena limeisha kabisa kwa sababu serikali ina mkono mrefu na huyo bado hajatushinda. Yeye nani bwana? Yaani akaanze kusumbua mtaani huko, akaanze kusumbua watu afu jeshi la polisi lipo. Sisi tupo kwa ajili ya kusimamia haki. Niachie mimi.
Sawa, nashukuru sana kwa msaada wako.
Masha.
Wa
Ah.
wewe, nani wewe?
Amka wewe.
Unajua mtu anapokuwa amelala kama hivi, mwacha basi kwanza amalize ndo. Acha upumbavu wewe. Nalo. Ah, okay, kumbe mwanangu wa Zumani. Ah, Rambe.
Kuna feri unalaje maskani kama hivi, cheki mnanilii tika tika rafiki yangu. Yaani unakunywa mpaka dakika za mwisho nazima. Dharau ujue maskani kama hivyo unajichoresha. Aya no, masema mwanangu mimi nataka nicheze mwanangu. Wa nimeachana na wizi, nimeachana na kila kitu. Wa sitaki tena mwanangu mikorofi korofi yani. Yaani ugomvi ugomvi na raia tena mimi sitaki kutoka mwanangu. Shapata nilichokitaka mimi fresh. Wa mimi gamba mwanangu lipo hapa naingia zangu demi natali.
Haya maisha ya bongo bila kuiongeza hapo sio kitu kabisa. Kuna wakati inabidi uende sehemu tofauti tofauti ukatafute maisha. Mimi baraka zangu kama unaenda Sauzi, lakini tuwe makini kwa sababu dunia saizi mwanangu, dunia saizi.
Wa usiwaze mwanangu hapo kwenye mbona respect kubwa. Wa mimi kule nikitoboa mwanangu. Wa mtu wa kwanza nakurudia wewe mwanangu. Ndio maana nimeforce, nimepigana, nimepata gamba, lakini kinyanyuka tu hii. Nikiingia hivi, nikirudi mwanangu tunaondoka wote.